Karibu ni katika eneo la Forodhani mjini Zanzibar, tukiwa tayari safari ndiyo kwanza imeanza. Tunaelekea katika kisiwa pendwa kabisa kinaitwa kisiwa cha Changuu almaarufu kama Prison Island, moja kati ya maeneo ambayo yanasimama kama kivutio kikubwa kabisa cha watalii katika eneo hili. Tumo katika boti dogo kabisa almaarufu kama mtumbwi, lakini unatumia moja kati ya engine ambazo huipatia uwezo pia kwa kwenda kwa wakati, na kwa mujibu wa mwongozaji wa chombo hichi kwa maana ya nahodha, ametuarifu kwamba tutatumia wastani wa dakika 30 tu hivi kabla ya kufika kwenye kisiwa husika. Ni moja kati ya ungwana ambao tumeambatana nao hapa, anaitwa Pedro, na katika hili pia amejibatiza, anajiita Samueli, moja kati ya majina ya Kiafrika kabisa, ambapo ametufikia hapa na tunaongozana naye kuelekea katika kisiwa hiki. Kiswahili si sana kwake, lakini anafahamu kidogo. Jina lako nani ndugu yangu?
Samueli. Samueli.
Samueli, unatokea wapi Samueli?
Natoka Italia.
Unatoka Italia. Huku unaelekea wapi kufanya nini Samueli pia?
Nafanya kazi.
Kwa hiyo unakwenda kisiwani kufanya kazi, sio kutalii.
Ndio.
Lakini nikukumbushe tu, katika kisiwa hiki hiki pia ni eneo ambalo palipata kujengwa moja kati ya magereza makubwa lakini pia ya historia katika taifa hili. Tuambatane pamoja mpaka mwisho wa safari hii. Tukiwa katika moja kati ya maeneo ambayo yalisimama kama gereza kuu ambalo lilipata kujengwa mnamo mwaka wa 1993, enzi hizo wakitaraji kulitumia kama moja kati ya magereza ambayo yatakuwa yakihudumu kwa wale wafungwa ambao wasingeweza kuchanganywa na wafungwa wengine katika kisiwa cha Unguja. Lakini gereza hili pia lilipata kubadilishwa katika safu ya matumizi mara baada ya kubadilisha matumizi yake na kutumika kama hospitali kwa ajili ya wale ambao walikuwa wakitoka katika mataifa anuai wakija hapa kwa shughuli za kibiashara, lakini wakitoka katika mataifa ambayo yalikuwa na matatizo lukuki hususan katika safu ya afya. Ni moja kati ya vyumba vidogo kabisa ambavyo vinapatikana ndani ya eneo hili ambalo tunaaminishwa kwamba lilipaswa kutumika kama gereza katika miaka 1890 huko, baada ya kubadilishwa. Muonekano kiujumla wake na umbo ni kama uonekanavyo, lakini nikukumbushe tu, chumba kama hiki kilipaswa kuwa na eneo ambalo tunaweza kufunga minyororo. Kwa hivyo tulipaswa kuwa na laini tano ama mistari mitano ambayo itakuwa imeambatana na chaining poles za mtindo kama huu. Kwa maana hii itakuwa ni moja, tupate mbili upande huu na mbili pia katika upande mwingine. Tafsiri yake ni nini? Tulipaswa kuwaweka wafungwa ambao wasingeweza kuchangamana na wafungwa wengine katika baadhi ya magereza kule katika kisiwa kikubwa cha Unguja. Eneo hili kimsingi lilitumika kwa ajili ya kuhakikisha watu wanafika hapa kwa usalama, lakini pia tulikuwa na aina ya ngazi hivi ambazo zilikuwa zikiteremsha chini hivi, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Lakini mara baada ya kuingia katika eneo hili, kwa wale ambao ilibidi waje hapa kwa matumizi ya hospitali, nafikiri utakumbuka popote pale kwenye magonjwa ya mlipuko pia huwa tunakuwa na safu ya maji yenye dawa pia, hapa ndio yalikuwepo. Kwa hivyo ukisha teremka kutoka kwenye boti ama chombo chochote ambacho umekuja nacho, ni lazima upite humu, uweke miguu yako hivi, halafu utakuwa tayari pia kwa ajili ya zoezi la kuingia katika eneo hili ambalo lilitumika kama hospitali. Mlango huu tulionao pia unafanana tu na ule mlango ambao ulipata kutumika enzi hizo, lakini huu si wenyewe pia, ingawaje kinadharia ama kimtazamo unaonekana upo kama hivi. Na kwa upande mwingine unaweza kuona inabidi mlango huu uwe umebaki umefungwa katika hali ya kawaida, manake ukishaingia tunakufungia ndani na utakuwa huna tena nafasi pia kwa ajili ya wewe kutoka hapa. Na nadhani hawatanifungia ndani, acha tu nijaribu kujifungia pia. Kwa hiyo unazamishwa hivi, na huu ndio muonekano wa nje, na hapa tutakuweka kwa siku kadhaa pia, ikitegemeana na madaktari pia kujiridhisha kwamba kamwe abadan utaiacha Zanzibar ikiwa salama salimini kabisa. Hili ndio eneo ambalo lilitumika kama gereza. Mtazamaji wa KTV TZ Online, na hadi kufikia hapo pia tukwambie tu hatuna tena la ziada. Pia tulipata wasaa mzuri sana, tulitazama moja kati ya magereza ya kale kabisa, na kutoka katika kisiwa hiki cha Prison Island hatuna tena la ziada. Tukusihi tuendelee kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hii ni fahari yetu. Mimi ni wako mtangazaji, naitwa Simon Charles Kisinza. Hadi wakati mwingine pia.